Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hili kongamano kwa sababu kwangu imefanyika ni baraka na ilikuwa ni mara ya kwanza kuweza kukutana na speakers wenzangu kutoka nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Halafu pia imeweza kunifanya kunipanua pia katika vile ambavyo mimi nilikuwa navyo na vifikiria kuvifanya, kwa sababu nimeweza kukutana na wenzangu ambao tayari wamekwisha kuanza na wamefanya makubwa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwangu na nimeweza kujifunza vitu vingi mno.
Okay, ni nini unachoweza kumwambia mtu ambaye alikuwa na taarifa na hili kongamano ila yeye hakuja kwa sababu anadharau kwamba mimi naweza nikatoaje kiingilio kwa mtu anasimama kwenye stage tu na kuongea? Nini unachoweza kumwambia?
Kwanza amekosa kitu kikubwa sana kwa sababu kupitia kongamano hili imekuwa ni fursa ya kuweza kukutana kwa urahisi na watu ambao ilikuwa sio rahisi kuweza kukutana nao na kuongea nao. Lakini hapa mfano unaweza kukutana na kama Chris Mauki, lakini tumekaa naye na ilikuwa ni fursa unaweza kukutana naye na ukaongea naye ukamwambia kile ambako unahitaji kumwambia, lakini nje ya hapo ni ngumu kumpata. Kwa hiyo kupitia kongamano hili watu kukosa kuattend wamekosa pia fursa. Yes.
Okay, nini unachoweza kumwambia yule mzungumzaji ambaye anataka kuja kwenye kiwanda cha uzungumzaji anayeona kwamba safari ni ngumu, yani anaona kwamba ni kugumu huku hakuwezekani?
Ninapenda kumwambia kwanza asikate tamaa. Halafu pili, anatakiwa yeye mwenyewe kusimama, kwa sababu asiposimama na akaweza kuthubutu hakuna mtu atakuja kumnyanyua. Ila atanyanyuliwa pale yeye na yeye atakuwa amesimama, atahitaji kushikwa mkono. Kwa hiyo atakapoanza safari pasipo uoga, wako watu tayari kwa ajili ya kumshika mkono. Ni kuto kukata tamaa na kuweza kusimama, lakini pia aweze kuwa hata na historia, ina maana maisha yake, kwa sababu unavyoenda kuongea mbele ya mtu, watu pia wanahitaji kukufahamu na wewe pia umefanya vitu gani, hivyo ambavyo unavyotuambia vinaendana na wewe pia ambavyo ulivyo navyo maisha yako. Kwa lazima aweze kuarrange historia yake na ni mambo gani ameweza kuyafanya ambayo yataenda kuwa inspire watu wengine. Lazima uwe na kitu cha kuweza kuwagusa watu wengine waone umuhimu au kwamba kuna sababu ya wao kukaa wakakusikiliza.
Okay. Swali la mwisho. Swali la mwisho ni kwamba wewe kuna speakers ama wazungumzaji ambao unaona wanafanya uzungumzaji tofauti na ambavyo unaujua uzungumzaji?
Wako wengi sana, especially huwa wanafuatilia wa nje na ndani pia ya nchi. Wako wengi ambao wanazungumza vitu ambavyo wanafundisha mambo ambayo pia sikuweza kuwa nimewaza kuyafanya. Kwa hiyo kuna utofauti ambao nauona wanao ambao ni tofauti na nilionao. Kwa kuna umuhimu sana ambao nahitaji kuwa karibu nao niweze kujifunza kitu kutoka kwao.
Asante sana Madame Nica kwa muda wako.
Asante, Mungu akubariki.